Baada ya safari ya masaa kama 5 hivi kutokea Dar es Salaam kufika eneo hili la Morogoro ambako ndipo unapopata magari haya ambayo yanaelekea Mgeta. So safari yetu ya leo kutaka kuonyesha vivutio vingi ambavyo vinapatikana Morogoro, tunaelekea Mgeta. It's your boy Sen the Adventurer from HK Team. Tuko kwa ajili ya kwenda kuexplore na kuenjoy mandhari hizi ambazo zinapatikana katika vijiji vya Uluguru na Mgeta. So tunasubiria abiria aweze kujaajaa kisha tuweze kuanza safari yetu ya kuelekea Mgeta. So ungana nasi kuelekea Mgeta kujifunza kuona mengi na mazuri zaidi ambayo yanapatikana maeneo yale. So usiende mbali, kaa pamoja nasi uweze kuona mangapi yanajiri katika safari yetu tutakapofika mpaka tutakaporudi. Huu ni mto gani? Huu ndo mto Mgeta. Okay. Safari kama ya lisali moja dakika 20 hivi kutoka Morogoro mjini mpaka kufika eneo hili ambalo linafahamika kama Kibaoni, ambao kutoka hapa ndo unaelekea Bunduki, kutoka Bunduki then unaelekea Ululu na maeneo mengine ya kutalii ambayo yanapatikana katika sehemu hii ya Mgeta. So hebu tukatembee tuione Mgeta, tukajue Mgeta, tujue vingapi na vijiji ambavyo vinapatikana Mgeta. Hii hapa ndo mji wa Kibaoni kama unavyoweza kuona, kama mji fulani kadogo amazing na kama changamka changamka kiaina. Ase, mbona umezima disco? Eh bwana, ndio hivyo. So ukifika hapa inabidi uchukue bodaboda za kutosha. Otherwise kama unajiweza unaweza ukatembea pia na mguu. Lakini sikushauri kufanya hivyo. Na unapofika hapa Kibaoni kuna vibao ambavyo vinaashiria, vinaonyesha vivutio ambavyo vinapatikana katika eneo hili la Mgeta na pamoja na direction yake na umbali ambao umebakiza kutoka hapa Kibaoni mpaka kuelekea huko Ululu. So twende tukaone, tuna bado kama kilomita 13 hivi kufika waterfalls ya Ululu.
Kwa hiyo atakuwa waje watalii.
Ya Hululu kama unavyoweza kuziona mpaka juu kabisa. Tuko tunapanda ngazi hizi kuelekea Hululu Waterfalls ambayo inapatikana Mgeta katika kijiji cha Bunduki, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Ngazi zipo za kutosha, zipo nyingi sana kama unavyoweza kuona kule chini tulipoanzia, na kule juu tunapoelekea kule ndio ngazi zetu zinapoishia. So unaweza ukasema ni kama zile ngazi za Great Wall China. Yeah. So nikudokeze haka ndo ka Great Wall China kadogo ambako kanapatikana Mgeta Hululu Waterfalls. So twende sambamba tusikanyage ngazi hizi mpaka tutoboe waterfalls yetu ya twende mchaka mchaka chinja. Na hii ni baada ya kufika juu kabisa kwenye viewpoint ya Hululu Waterfalls. Baada ya kumaliza tu tunakutana na view nzuri, view amazing kabisa ya waterfalls hii kama unavyoweza kuiona namna inavyodondosha maji katika eneo hili. Ama kweli ni uzuri wa pekee, uzuri wa kustaajabisha, ni kitu fulani amazing, so so amazing. Baada ya safari ndefu kuchoka, lakini kukutana na kitu kama hichi basi unahisi uchovu wote umekwisha. So wacha tusogee pale karibu tukapata kile kinachopatikana pale, sio kwa kutizama tu kutoka mbali kama hivi. It's Saint the Adventurer from HK Team na kuletea haya kutoka Hululu Waterfalls ambako ndiko tunakwenda kuenjoy mandhari yetu ya waterfalls hii. Wow. You see how beautiful this place is.
Kwa hiyo hapa unakuja kuona yanapotokea maji ni machache, ila kule kuelekea bondeni huko ni mengi zaidi.
Haya maji yanamwagika hapa sio kidogo mzee.